Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma rabbana ballighna shahra Ramadan wafiqna siyama wal qiyam. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi, tukiwa kwenye fiqhi saumi, tukizingatia kwamba masiku machache yajayo mbele inshallah tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wajibu wa kila Muislamu kudurusu masomo ya funga ili ahakikishe funga yake anaifunga kwa usahihi, wala sio kwa kubahatisha kama walivyo watu wengi. Kwa kuliona hilo ndiyo tukawa tunaendelea na masomo haya yanahusiana na funga kwa kipindi hiki, na kwa leo hii tuko na mkarara wetu unaoitwa Mabadi Fiqhi Saumi, na tukiwa bado tuna mwendelezo wa yale yenye kuharibu funga. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili tuweze kufaidika kwa pamoja. Na leo hii tunaondokea kwenye jambo la tano katika yale yenye kuharibu funga na kuondoka moja kwa moja, nalo tunaliona kwamba hapa alhaidhu wan nifasu, haidhi na nifasi zote ni damu hizi. Kwa hiyo alhaidhu wan nifasu, haidhi na nifasi inapotokezea mwanamke kapata haidhi au kazaa, basi saumu inakuwa imeondoka, hata kama itakuwa jua linazama na yeye anahaidhika, yamekutana sawa kwa sawa, basi saumu ile inakuwa kwa siku ile imekosekana. Mungu atamlipa kwa juhudi yake ya alipopata, lakini atawajibika mwanamke kujitambua kwamba yeye hana saumu na aje ailipe saumu hiyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuambia wanawake alaisa idha halat, je, hakuwa mwanamke anapohaidhika lam tasumu wala mtuswali, hafungi wala haswali? Jibu ndiyo. Hata wale wanawake walipoulizwa wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo, haswali wala hafungi. Tena hapo wakawaeleza basi hilo linaashiria mapungufu ya ibada ya mwanamke, kwamba kuna wakati watu wanaswali yeye haswali, wanafunga yeye hafungi. Alaisa idha halat, je, haikuwa pale anapohaidhika mwanamke lam tusalli wala mtasum, haswali wala hafungi? Jibu ndiyo. Tumefahamiana eh? Huwa haswali wala hanini, hafungi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na wengine. Hapa tumemhusisha yetu eh? Famata ra'at almar'atu, popote popote atakapoona mwanamke dama alhaidhi, damu ya haidhi, au nifasi, au damu ya nifasi, fasada saumuha, saumu yake itakuwa imeharibika. Walau kana kabla ghurubi shamsi, ingawa ikawa ni kabla ya kuzama kwa jua, bila hadhatin, kwa muda mchache tu. Famata ra'at almar'atu, popote atakapoona mwanamke dama alhaidhi, damu ya haidhi, au nifasi, au nifasi, fasada saumuha, itakuwa imeharibika funga yake. Walau kana kabla ghurubi shamsi, ingawa kabla ya kuzama kwa jua, bila hadhatin, kwa muda mchache tu. Tumefahamiana hapo eh? Jambo la saba lenye kuharibu funga kwa siku ile ikawa haipo kabisa, aljununu, ni kutokezewa na wenda wazimu. Aljununu ni kupatwa na wenda wazimu, akawa mtu kapata wazimu hasa. Tumefahamiana eh? Jambo la nane, arriddatu, ni kutoka katika Uislamu. Mtu alikuwa ni Muislamu akaritadi, yani akatoka kwenye Uislamu, Kama ilikuwa amefunga basi saumu yake hubatilika, yani huharibika. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in ashrakta, ikiwa wewe, anaambiwa Mtume kwa wakati huo, bali kila Muislamu, la in ashrakta, ukiwa utamshirikisha Mungu kwa aina yoyote ya ushirikina, isipokuwa ule ushirikina mdogo wa riya. Ushirikina mdogo ni kufanya mali yako Mungu akulipe, lakini na watu wakusifu. La in ashrakta, utakapomshirikisha Mungu, la yahbatanna amaluka, wallahi amali zako zote njema zitabatilika thawabu zake. Tumefahamiana eh? Na kuna watu ni wapiga ramli kwenye mwezi wa Ramadhani, huwa hawapigi ramli wakihakikisha kwamba hii ni dhambi kubwa, lakini ukimalizika mwezi wa Ramadhani wanarudi kwenye ramli, kwenye kuganga kwa kupitia kupandisha mashetani wao wenyewe. Hawa ni washirikina nao eh? Kwa sababu ushirikina una matawi mengi. Ushirikina hata kutungika talasimu likawa liko juu, pengine liko dukani, ili ndo likipiga hivi wateja wawe wanakuja. Tumefahamiana eh? Maswali ya hirizi kuvaa hirizi yana ikhtilafu, lakini bora usivae kwa sababu itakupelekea kama si hirizi hii leo, basi ingelikuwa hili na lile. Tumefahamiana eh? Hirizi. Na ipo hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumpa mkono mtu ambaye alikuwa kafunga hirizi, lakini ndo kuna ikhtilafu kwamba hirizi anaweza mtu kufunga na kuto kufunga, lakini mwisho wa maelezo wanazuoni wanasema bora ni kuacha, kwa sababu ni rahisi kukupelekea kwenye itikadi ya nini? Ushirikina. Tumtegemee Mungu moja kwa moja. Mtume hajafunga hirizi eh? Sasa kuna mtu anaweza akavaa ule msumari wa mkononi, sijui huwa una itikadi gani ule,
Kinga,
kwamba ule msumari ni dawa au kinga?
kinga dawa ili mdudu asipooze mkono.
Dawa ile kwamba ukivaa ule msumari hupati maradhi ya kiharusi. Sasa sisi tusiovaa, ina maana tunajitakia. Hapana, itikadi hiyo si sahihi. Tumefahamiana eh? Naweza mtu kujiuliza sasa, wale watoto wadogo wanaofungwa hivi, wanaovishwa mkononi, au sio? Ikiwa lengo kwamba ndo iwe kama amepakwa ile dawa, tumefahamiana kwamba ndo kila wakati ananuka dawa, hilo ni swali jingine. Lakini ikikosekana itikadi kidogo tu, basi vidude vile vitolewe. Tumefahamiana eh? Usimvishe hirizi ya shingo mtoto wala kile kidude cha hapa. Siku moja mwalimu mmoja wa madrasa aliikata hirizi ya mtoto na baba yake kapata tabu, sijui kama hakwenda Pemba kuichukua muambe. Sasa anakwenda mtoto, hirizi haimo shingoni, mwalimu kesha ikata. Ikawa ni ugomvi mkubwa baina ya mzee na nani na mwalimu. Sasa mimi imenigharimu, tumefahamiana, nimekwenda kuichukua Pemba, leo unaikata. Mwalimu madai yake namtengeneza, madai ya mtoto anasema madai ya mzee, mtoto ni mgonjwa, na mwalimu keshaitupa basi, hana hayo. Ikawa ni mtihani mkubwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo masuala ya hirizi, wengi wanaamini kuvaa hirizi ni sehemu ya ushirikina. Wengine wanasema ushirikina utategemea na itikadi, lakini bora zaidi ni kuacha kuvaa nini? Hirizi. Zamani watendaji mimba wengi utamkutia na kama begi hivi, ana muhirizi mkubwa wa shaba, hamkumbuki, au kafunga kitu mkononi. Sasa ile ni itikadi batili.
Tumefahamiana, kwa sababu siku asiolala nayo wale majini ndio wanamshambulia. Kwa hiyo anaona hii hirizi kumbe ina uwezo wa kunini, wa kulinda hii. Kwa hiyo ni bora kuacha itikadi hizo, ni kujitibu tu kwa dawa za kunywa, za kupaka, na kudumisha kusoma adhkari na kusoma Qur'ani kwa wingi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo katika mambo yenye kuharibu funga ikawa haipo kabisa ni kutoka kwenye Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mungu, la yahbatanna amaluka, wallahi amali zako zote zitabatilika thawabu zake. Na moja katika nini ni yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna tamama watiwalata shirkun, hakika kutungika talasimu. Tumefahamiana? Watiwala na kumpendezesha mke kwa mumewe au mume kwa mkewe, ukamroga mke akawa anakupenda kwa kimaajabu, lakini kwa sababu umemroga. Shirkun ni nini? Ni ushirikina. Ukitaka mke akupende, kuwa na tabia nzuri tu, tafuta mke mzuri kwa sifa njema, nini nini, kwa sifa zile nzuri zinazotaka Uislamu. Ukenda ukiondoa, uchukua tu hapo mboga ya jani, kwa kuwa nywele zake akifunga kwa nyuma zinakaa vizuri, pua yake sijui iko vile na vile, sijui mguu na shingo, tumefahamiana, ndo utakimbilia huko kwenda kumroga, lakini na yeye kumbe anafanya nini? Anakuroga. Au haiwezekani? Wewe umekwenda kutafuta mambo umroge mke, lakini na mke akuroge wewe. Mwisho mmoja anakuwa mpumbavu, anakuwa mwenda wazimu. Pengine watu wanakwenda baharini kazini, yeye yupo analinda mkewe. Na watu wa Nungu walisema, au wapi wale, mke halindwa. Wanungu wale alisema mke halindwa, humweza. Umefahamiana eh? Umwezi kabisa kwamba ndio wewe unamlinda mke asije akafanya machafu. Haya, jambo la tisa katika mambo yenye kufungulisha al-ighma'u ni kupoteza fahamu. Ni kupoteza nini? Fahamu. Inistamarra jamia nahari, kutakapoendelea mchana wote, mtu kapatwa na shetani, kapandisha shetani na alikuwa amefunga, ikiwa mchana wote itakuwa hajielewi mpaka jua kuzama, saumu yake itakuwa imefanya nini? Lakini kwa masaa kadha, alafu akapata ufahamu kamili, saumu yake itakuwa ipo. Tumefahamiana vizuri? Si mwenda azimu huyo, eh? Kapata athari tu imemfunika ile akili yake. Kwa hiyo ikiwa ni kutwa nzima saumu itaondoka, lakini ikiwa ni baadhi ya masaa tu saumu yake itakuwa ipo. Wala tajibu alkafaratu, wala hailazim kutoa kafara kwa yote hayo tuliyataja kuwa nafungulisha, bishaiin, kwa kitu chochote, min almufattirati, katika vyenye kufungulisha. Hailazim kutoa kafara kwa kitu chochote katika yale yenye kufungulisha ambayo tushayataja huko kuanzia namba 1 mpaka hiyo 9, illa aljimaa, isipokuwa ni nini? Ina maana hata kama mtu atafungua kwa maksudi, kafanya dhambi kubwa, ni juu yake kutubia na kuomba msamaha kwa Mola wake, kuleta istighfari, lakini atakapolipa atalipa yeye kama ni yeye. Tumefahamiana vizuri? Katika yote yenye kufungulisha hakuna linalo lazim kutoa kafara. Yani kafara ndo fidia maana yake kwa lugha nyingine isipokuwa kunini? Kuingilia. Kwa hiyo watukufu na darsa kwa leo hii tutaweka hapo, na tutakuwa kwa mwendelezo wa yale yote ambayo yanafungulisha kwa muhtasari tumekwisha kuyataja. Kwa hiyo fuatana na sisi kwenye darsa lijalo, inshallah uweze kuyajua mengine kisha mengine. Subhanakallahumma bihamdika, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.